Atakapopatikana.
Fresh.
Kama mapema kabisa, ikiwa ni majira ya awali kabisa, jua kali imewahi uwanjani.
Salamu alaikum.
Mnawakaribisha Azam FC, dabi ya Dar es Salaam hii. Unazungumziaje kwa jumla mchezo wa leo?
Mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu kila upande umejiandaa kwa namna ambavyo wameweza, na mpaka hivi sasa tunakwenda kukutana sote ni wanaume. Kwa kuwa tunakwenda kukutana sote ni wanaume, maana yake ni kwamba tunakwenda kumenyana humo ndani. Mwisho wa siku aliyejiandaa vizuri ndiye atakayeibuka mshindi humo ndani.
Wakati nyie mnajipanga kuwakabili Azam FC, upande wa pili ambao ni Simba Sports, leo hii wamemtimua kocha wao bwana, na kocha wa makipa, lakini kocha msaidizi. Kiujumla benchi zima la ufundi amebaki Matola na madaktari. Unazungumziaje? Mmepokeaje mashabiki wa Yanga? Mnawaambiaje hao Simba? Nini ambacho unadhani kimesababisha kwa makocha hao kufukuzwa?
Kilichosababisha ni kufungwa na Mayele goli 2 kwenye ngao ya hisani, hakuna kingine. Kwa sababu ukija kuangalia kitu kingine ambacho kimesababisha ni huyo kocha kuwaaminisha viongozi wa Simba kwamba mzungu ni hatari, mzungu ni noma, mzungu ni balaa, mzungu huyu hata wakati wa utambulisho wake tulisikia ana balaa huyo, atawaua huyo, sijui ni nini huyo, ana hatari huyo. Haya, hiyo hatari ndio hiyo ya kukosa mpira. Sasa wana Simba the way walivyotambulishwa, sasa wamekuja kutana vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndo maana wana hasira, na sasa hivi ukimtajia mzungu mbele, ukitaja jina la mzungu mbele ya shabiki wa Simba anakutia hata kofi.
Wanaelekea kimataifa, nadhani wakati sahihi kwa maamuzi ambayo wameyafanya sasa.
Wamebugi, lakini vile vile wamekosea kwa sababu wanahitaji kutafuta kuhaso na furaha ya mashabiki wa Simba kwa sasa hivi. Hasa wanamfukuza kocha kukiwa kumebaki bado sijui siku kadhaa ili waweze kwenda kucheza mechi kubwa, mechi ambayo ni muhimu kwao, alafu unamfukuza kocha kama leo. Wamekosea, wangeweza kumvumilia, pengine angeweza kuwasogeza hatua kidogo, lakini kwetu sisi ni furaha kwa sababu tunafurahia kwa sababu mchezaji wa klabu ya Yanga ndo amekuwa sababu ya wao kumfukuza kocha, na mwisho wa siku imebaki kuwa ni aibu kwao. Na niseme tu wamshauri huyo kocha ambaye wanakwenda kumleta aje na begi moja, tena ikiwezekana kabisa aje anunue mfuko ule wa 500 ndo aweke zake suruali moja mbili na t-shirt tatu aje nazo mkononi.
Kwa nini begi moja? Kwa nini aje na begi moja?
Lakini vinginevyo kwa sababu Mayele yupo, Aziz Ki yupo, Morrison yupo pale pale. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima huyo huyo lazima tena watamfukuza.
Nini sasa unadhani wangekifanya kwa sasa, kwa sababu tarehe 8 wanatoka hapa Dar es Salaam kuelekea huko Malawi, lakini hawana kocha mkuu kwa sasa. Unadhani labda pengine itawaathiri kiasi gani klabu ya Simba kwenye ligi kuu ya NBC na kwenye mashindano ya kimataifa?
Sasa blaza mwandishi, mimi ni Yanga. Hayo ungewauliza Simba kwa sababu mimi siwezi kuwashauri chochote. Kwanza mimi ningeshauri ikiwezekana hata yani sijui nikwambie ni washauri vipi. Mimi ikiwezekana hata waende kule wapigwe hata goli kadhaa za haraka haraka ili warudi tu waje tupambane nao hapa, na tukikutana nao tena tunawashona, tunawaminya vizuri afu wanatulia. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu watu wengi hawajawahi kujua kwamba klabu ya Simba na klabu hizi mbili makontawa wa jiji Yanga na Simba wanatembelea upepo, na sasa hivi upepo ni wa Yanga baba, lazima wakubali. Wakiendelea kushindana na Yanga wataumia, umenielewa? Kwa wajitahidi waje wavipige pige hivi timu vidogo vidogo vya KMC sijui ngapi ngapi huko nini nini timu gani gani zile, lakini tukikutana nao tunawashona, tunawaminya, tunawafakamia.
Bwana Tuisila Kisinda baada ya misimu kadhaa kukosekana kwenye ligi kuu ya NBC amerejea tena, na kuna zogozogo kidogo linaendelea hapa kuhusiana na Tuisila Kisinda. Vipi unavyomtazama na unavyomuona na kitu gani ambacho mnatarajia zaidi mashabiki wa klabu ya Yanga kwa ujio wa Tuisila Kisinda?
Kwanza kabla hatujaendelea mbele, kuna nakupa exclusive kidogo. Unajua sababu ya hilo zogo ni kwamba Onyango ameandika barua, amewaandikia TFF barua kwamba wakiruhusu Kisinda acheze, yeye anaondoka. Na tuliwahi kuona hapo ule jamaa na Machale alianza kuomba mapema kwamba naondoka, naondoka, kumbe alikuwa ashajua kwamba Kisinda anakuja, Kisinda narudi. Na safari hii tutajua umri wa Autara, sijui Autara anaitwa Otara, tutajua umri wake.
Na tutajua umri wa yule mwingine nani yule Inonga sijui Kapama, tutajua umri wao. Umeelewa? Kwa hiyo ujio wa Kisinda ni ujio ambao unakuja kuongeza spidi fulani hivi kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo sisi kwetu ni ujio mzuri na tumeupokea vizuri na tunafurahia, lakini kuna watu tu wenye roho mbaya, wenye chuki, wenye wivu, wanataka kuona kwamba labda Yanga itafanya vizuri zaidi, hivyo wameanza kuingiza fitna na figisu zao humo ndani. Mwisho wa siku wameanza kuvunja hadi sheria, wameanza kuvunja na kanuni ambazo ni za kimpira. Sasa mwisho wa siku ni inavunja moyo na si picha nzuri kwa upande wa mpira.
Alivyokuja Chama Tanzania, wengi walisema amekuja kwa sababu kashindwa kucheza kule Morocco, na sasa hivi mashabiki wengine wa upande wa pili wanasema kumbe wote wapo sawa, wamerudishwa nyumbani. Hii inakuwaje?
Brother, kwa Afrika hii ambaye alivaa medali ya mashindano ya Afrika ni Kisinda. Sasa utamfananisha mtu ambaye hajawahi kupata hata sijui nisemeje, hata kuvaa ile kamba ya medali hana.
Mpaka kwamba nalipiga busu, aliona nalipiga busu lile.
Sasa ingia kwenye mitandao, andika tu Kisinda, utaona picha zake zinakuja, alikuwa ameikumbatia anaichumchumu nini hivyo.
Amelala nalo kitandani.
Sasa Chama utaniambia Chama alikoenda kaja tu na viatu vyake vya kuchezea basi, na vingine aliiba.
Siku mbili siku tatu akarudi Tanzania.
Na viatu vingine aliiba kule, ndio maana akakimbilia.
Na medali ya mgomba.
Sasa huyu sisi tumefight kumpata na tumefanikiwa. Tumetumia gharama nyingi sio kama Chama amekuja kama kutoa msaada.
Azam FC katika msimu uliopita kwa mechi ya mwisho ambao mlicheza Chamazi pale, mliwafunga goli 2. Mlishinda kule. Leo hii mnakuja mnaanza nao nyumbani, unawaambia nini? Utashinda leo?
Brother, mimi nisishinde kwa nini wakati najua kabisa timu yoyote, yani sasa hivi hakuna kitu chochote kinachoweza kuifunga Yanga. Labda ile mahakama iliyompitisha President Ruto kuwa rais wa Kenya, hiyo mahakama pekee ndo ina uwezo wa kuweza kuifunga Yanga, vinginevyo hakuna.
Usajili mkubwa aliofanya Azam wa kutikisa kweli kweli, lakini pia ujio wa kocha mwingine kwa sasa hivi.
Sisi tuna experience na confidence pamoja na kujua ni nini ufanye ili wachezaji wako waweze kuwa katika morali nzuri. Na sasa hivi tunaamini kabisa viongozi wetu wanajipanga katika kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wameweka kwenye morali nzuri na kwenye kuwatengeneza kisaikolojia. Naamini hiyo itatupatia nafasi sisi ya kuweza kupata alama tatu humu ndani, na hicho ndicho kitu tulichowazidi Simba.
Wakati unaingia uwanjani sasa hivi kutazama mechi hiyo, Simba hapo kileleni, vipi?
Simba kuwepo kileleni haishtui wala haina nani, ni sawasawa na mtu. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unapojijua wewe uko imara, uko salama, una nguvu zote, kumtanguliza mlemavu atangulie ni vizuri zaidi, kwa sababu unamuonea huruma. Wewe fikiria, Simba msimu uliopita hawajawahi kukanyaga kileleni hata dakika, hata sekunde moja hawajawahi kukanyaga. Wamekosa furaha. Sasa viongozi wetu waliona kuliko kuwafanyia, na hawa ni binadamu, ni ndugu zetu, kuna binamu zetu, kuna shangazi zetu. Kwa hiyo bora tuwaachie tu na wao angalau wakae pale kidogo, wapate ule upepo, kale ka ubaridi kapale juu wakapate, mwisho wa siku watashuka. Tunawana mechi tatu kabla hawajashuka pale. Umenielewa? We subiri waanze kwenda mikoani huko, taona mechi tatu tu wakizipata wakiendelea kukaa pale, blaza, niite kuku.
Tukuite?
Kuku.
Sio mbwa tena.
Wewe yani Simba wakicheza mechi tatu na wakaendelea kuwepo kileleni, njoo niite kuku na kaa Kinyerezi.
Tunaanza kuhesabu kwenye mechi ya kesho, kuanzia mechi ya kesho dhidi ya KMC.
Mechi ya kesho. Nakwambieje, Simba endapo wakishinda mechi tatu, sawa?
Kwa hiyo atakuwa nani? Atakuwa Matola.
Wakishinda mechi tatu na bado wako yani wakicheza mechi tatu na bado wako pale kileleni, mimi nakaa Kinyerezi, njoo niite kuku.
Tutakutafuta sana.
Poa.
Bwana Shimweta, inakuwaje?
Naam. Ah, shwari.
Yanga leo mpo mzigoni na Azam FC. Vipi mchezo unaotazamaje kwa ujumla?
Mchezo utakuwa ni mzuri, burudani nzuri za kuheshimiana. Pia Azam wataheshimika kama Azam, japokuwa wao wamejigamba sana kama wameleta dharau, ila sisi tutawafundisha. Tulipoishia ndo tutaendeleza hapo hapo.
Mlipoishia ndio mtakapoendeleza. Kuna wachezaji kadhaa sasa hivi wapo Yanga pale, wanasemekana ni moto sana, akina Aziz Ki, akina Morrison, na ambao katika mechi iliyopita Mliocheza katika raundi ya mwisho hii ya kumaliza ligi ya 2021 2022 hawakuwepo. Kwenye ongezeko la wachezaji hao kwenye kikosi chenu, unadhani kutaongeza chachu gani na hamasa gani na ushindani wa aina gani katika mchezo huu wa leo?
Aisee, Yanga ilivyo sasa hivi, yani pale kama vile ni gari ambayo imeongezewa booster. Siona bwana, katika kuongeza booster nadhani unajua speed ya gari kiongezewa booster, kwa hiyo inakuwa imara zaidi. Kwa hiyo moto atakaowashiwa leo Azam, kocha ambaye yupo atamfukuza na atakuja mwingine watafukuza.
Una lipi la kuambia sasa Azam, ujumbe kuelekea mchezo wa leo?
Azam waje tu kimbelembele, wasije wakaje kinyuma nyuma. Maana wakija kinyuma nyuma tutawapiga 3-0. Wakija kimbelembele 3-1.
Bwana, pamoja sana.
Naam. Asante, asante.
Kwa mimi nasema kama mimi Muha, mtoto wa Kigoma. Wasema mimi nasema hivi, Tanzania sasa hivi hakuna timu ya kuifunga Yanga. Si wewe Azam hapo kwa Mkapa, umeona? Nasema hivi pale mbele namuona Aziz Ki namba 10. 11 namuona Morrison. Huku 7 namuona Morocco. 9 namuona mtu mwenyewe Mayele huyo. Kazi imeisha. Yaani sasa hivi wasubiri na tutaendelea kufukuzisha makocha. Umeona? Huyo Kisina amefika hapa, kocha ameondoka. Na hata mfumo wake atakuwa uwezi. Umeona? Sasa hivi tunasema hivi kwa lugha ya kwetu Kigoma, wana Yanga reka tutigite uwisha kameneke.
Pamoja sana bwana.
Hayo fresh.
Kwaje?